Hamjamaliza? Can we try once more? Camp meeting 2026. Imagine watu wamekaa hapa wanaangalia tu vile mnasema. Ni kama tu hawaelewi mnasema nini. Hebu tuseme mara moja ya mwisho. Let us follow what they are saying. Camp meeting 2026. Asante sana. Tumefika kipindi chetu cha mwisho cha jioni ambapo tutamkaribisha mhubiri wetu. Lakini kabla sijamkaribisha, ningependa kuwakaribisha wote pamoja na wageni ambao wamejumuika na sisi siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya ngapi? Siku ya tatu. Makambi yetu yako karibu kufika katikati, na ikishafika katikati yatakuwa yameisha. So jitahidi kufika kwa wakati na kukaa ndani ili uweze kupata ujumbe ambao Mungu ametuandalia. Wale ambao wametuongoza siku ya leo, yule ambaye alituletea somo pamoja na wimbo ni our sister Yukabeth Kerubo, ningependa apungue tu mkono. Ambaye ametuongoza katika zaka na sadaka ni our sister Mercy Odhiambo, pia ningependa apungue mkono. Pamoja na mimi, wangapi wanamkaribisha mchungaji mhubiri wetu wa leo aweze kusimama na anene nasi? Asante sana, karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia watu wa Mbotela. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyamazeni ninyi, natamani kusikia kule mbali. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa wakati huu mwingine ambao Bwana ametupatia. Ni bado tunaendelea kumwomba Mungu ya kwamba uwakili uendelee kutuongoa ili hatimaye wakati huu niwe nimemaliza. Simseme amen. Na mimi nitatumia muda mdogo sana kwa sababu Pastor Jonathan umefanya vizuri. Jamani, simumpe amen. Usione tu umekaa kanisani una relax. Kuna wenzako walikufa kwa ajili ya kanisa hili. Ninawashukuru sana wanakwaya wa Mgongeni, wahudumu wenzangu, Bwana awabariki sana. Na nitatumia muda mchache sana katika ibada ya usiku wa leo. Nizungumze na wewe mpendwa msikilizaji unayetufuatilia kupitia Mbotela SDA, pia Bwana akubariki sana. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako nili peke yangu, kaa nami siku zetu, siku zetu hazikawi kwisha, sioni lako hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa. Somo la usiku wa leo lina kichwa kinachosema maumivu ya kuachwa. Mwambie jirani yako, maumivu ya kuachwa. The pain of being left. Maumivu ya kuachwa. Hakuna nyakati ngumu kwenye maisha kama wakati unapoachwa. Ninajua kila mmoja ambaye yuko hapa ana uzoefu wa kuachwa. Ninajua kuna mtu yuko hapa na kweli ameolewa au ni kweli ameoa, lakini ana kauzoefu ka kuachwa au kuachika.
Na hakuna kipindi kigumu, Mchungaji Zawadieli, ambacho nimekuwa nikitafakari sana Jonathan, kama wakati wa kuachwa. Ningezungumza kiujana kidogo, ningesema yule binti ambaye nilikuwa nazoea kuzungumza naye asubuhi, mchana, jioni, tukiitana majina mazuri sana, mengine kana kwamba hatutakufa leo au kesho. Yale majina ambayo mengineyo yamekuwa ni majina hata ya vitu ambavyo tunaweza tukavitumia, honey, sweetie, kitu kitamu sana, darling, thank you, happy, thank you, my oxygen, my everything, my heartbeat controller. Yale majina mazuri ambayo nilikuwa nazoea kupigiwa simu na kuitwa, alafu siku moja tu eti ananiambia sikutaki tena. Kuna maumivu ya kuachwa. Ninakumbuka jamani, hata mimi nilishawahi kuachika. Na siku Pastor Sharon nilipoachika, nilikaa mahali nikalia machozi kama mtoto mdogo. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kufaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana. Kaa. Isaya 1:8. The pain of being left. Maumivu ya kuachwa. Si mngempatia maiki msomaji wangu? Maumivu ya kuachwa. Nimesema kila mtu ambaye yuko hapa ana maumivu hayo. Na haka uzoefu, huenda nazungumza hapa leo tu kuna mtu ameachwa, ananisikia kutoka mbali. Maumivu ya kuachwa. Maumivu magumu sana mchungaji. Maumivu mazito sana. Isaya 1:8.
Biblia inasema, na binti Sayuni ameachwa kama
Biblia inasema na binti Sayuni. Hizi maiki zimekuwa na zimelogwa na nani sasa? Hebu hata sauti mnasikia sio wenyewe au nayo imeachwa? Maana unaweza ukaachwa hata na maiki ikakuacha.
Yes.
Nani anasema?
Biblia inasema, na binti Sayuni
Biblia inasema na binti Sayuni
ameachwa kama kibanda katika shamba la mzabibu,
ameachwa kama kibanda katika shamba la kipenu,
kama kipenu katika shamba la matango,
kama kipenu katika shamba la matango.
katika shamba, kama mji uliohusuriwa.
Kama mji uliohusuriwa. Sichi neno uwapo karibu, nipatalo kifo na kaburi, kifo na kaburi, nitashinda kwako. Baba na Mungu wetu, tunakualika tena kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Maumivu ya kufanya nini? Mwambie jirani yako maumivu ya kuachwa. Mwambie tena, ulishawahi kuachwa? Amekujibu nini? Inabaki ni siri yako. Hiyo ni siri yako. Hakuna kipindi kigumu kwenye maisha nimesema kama kuachwa. Ulikuwa umeseviwa jina zuri kama Zawadieli, leo hii unaitwa Zawadieli Madevu. Na heri ungeitwa Ndevu Madevu, ila unaitwa Dereva Toyo. Na heri ungeitwa Dereva Toyo, hata jina tena haliseviwi. Wakati Yuda ilipokuwa imemwacha Bwana, kumbuka somo la mchana. Sasa ikafikia wakati, aya 8 inasema, alo, hii maiki inanitesa sana.
Na ndio maana naipandisha sana ile maiki yetu nyingine, ndio hii hii. Hapo sasa unaanza kuisikia eh? Unajua ukiwa mhubiri lazima unasikia backshoot. Unasikia hapo kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo wakati huu ni heri uachwe na basi stendi ila una nauli, lakini kuliko ufike stendi na nauli alafu uibiwe nauli na unasafiri uko ugenini. Hujanielewa, narudia tena. Ni heri uachwe na basi lakini una nauli, lakini unaachwa na basi uko ugenini na nauli unaibiwa. Hivi hicho kilio kinakuwaje? Simu huna nayo inaibiwa. Hayo maumivu ni mazito mno. Yaani Bwana anawaambia Yuda ya kwamba ni kweli mmenikataa, lakini mimi ninawaacha zaidi. Ukisikia neno habari ya binti Sayuni, wala usichanganyikiwe sana. Binti anayezungumzwa hapa sio binti kama mabinti tunaowafahamu, hapana. Ni jamii. Jamani, simseme amen. Jamii ya watu. Lakini ukisikia habari za Sayuni inafahamisha kwamba ni taifa la watu wa Yerusalemu, watu wa Mungu wa taifa linaloitwa binti nini jamani? Binti Sayuni. Watu ambao wamezaliwa wakiufahamu ukweli. Watu ambao wamelelewa kwenye maadili ya Bwana anasema, enyi binti Sayuni mlioachwa. Kuna hatari kubwa sana unapoachwa na Bwana. Jamani, hamjawahi kusikia? Wengi sana wapo. Na ngoja nikwambie, wewe ringa tu ukisema sasa hivi kwa sababu unapendwa, ngoja nikwambie, utajua uchungu wa kuachwa ukiachika. Penda, lakini msiba usikie kwa jirani, usije. Hamjanielewa. Nimesema kifo kisikie kwa nani? Kisije kikaja malangoni pako. Yaani rahisi sana aliyeachwa kumtia moyo. Bwana anakutia moyo, anakupenda, Bwana atakusaidia, lakini ngoje hiyo ngoma ihamie nyumbani kwako utaelewa. Rafiki yetu mmoja akawa akienda kwenye msiba, ni mchungaji. Anamwambia rafiki zangu, msilie, msilie, maana tunalo tumaini kubwa sana. Msilie, mnalia nini? Lieni kama wenye matumaini, acheni kupiga piga kelele, tulieni, maana Bwana asubuhi iliyo njema tutakutana na mpendwa wetu. Sasa Mungu si Zawadieli mchungaji, yule baba naye akafiwa. Wakamuona analia, amefiwa na binti zake hawa, tena wa pekee. Baba akawa analia, watu wakamfuata kuambia usilie, lia kama wenye matumaini. Faraja njema ni ile ya kumfariji mwingine. Kuachwa kunauma. Binti Sayuni anaambiwa kabisa ya kwamba hatari yako ni kubwa kwa sababu disobey, disobey and perish. Umeshindwa kuitii sauti ya Bwana, uangamivu unaonekana. Anaambiwa sasa hivi hali yako ni mbaya, umeachwa. Na ngoja nikwambie, unapoachwa jambo la kwanza unakosa nguvu. Kama naelewa sema amen. Unakuwa dhaifu. Binti Sayuni akatazamwa, akaambiwa rafiki, umeachwa. Zungumza habari ya kipeno. Ngoja tu nikupe kidogo. Wangapi kule shambani kwao wanaweka vile vibanda vya kulindia? Vibanda vile vya kulindia, yaani wanatengeneza kinyumba cha muda kwa ajili ya lindo. Wangapi wameshawahi kufanya hivyo? Panda aidha ni matikiti, umepanda aidha ni mazao yako, alafu kule shambani unatengeneza kile kibanda kile, ili ukija unaingia pale kidogo kwa ajili ya ulinzi. Kinaitwaje? Utasema hivyo kwa lugha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kinaitwa kipenu. Yaani kama kibanda ambacho Kina uimara sana, ni cha muda mfupi, maana baada ya kutoa mazao shambani hutakitumia. Anasema umeachwa kama kipenu ambacho wakati wa shida nilikuwa najistiri kwa ajili ya mvua, lakini dakika hii ninakuacha ubaki mwenyewe. Jamani, maumivu ya kuachwa ni magumu mno. Wakati huu Sayuni anaambiwa, kwa sababu nilipowapenda na kuonyesha kumbatio la haki, hamkuonyesha kumbatio la haki kwangu, mimi Bwana nitachukulia na ninyi hata lini? Nimewaacha. Kuna wakati mzazi anaweza akachukulia na mtoto sana kwa kuonyesha upendo, akamlea taratibu sana, lakini ikafika wakati akachoka. Maumivu ni makali, ila hana uwezo wa kufanya lolote. Bwana alipoitazama taifa la Yuda akawaambia, sasa sikuachi kwa sababu sikupendi, ila nakuacha ujifunze. Tutaona aya 9 inavyosema. Anasema ni katika shamba la nini? La matango. Hivi matango, wangapi wanafahamu matango jamani? Tupungiane mkono. Huenda huyajui. Punga mkono vizuri jamani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mbotela wangapi wanafahamu matango? Hivi ukiacha inaitwa nini? Kiu nini? Cucumber. Cucumber. Hivyo hivyo. Au sio hivyo? Hebu soma Kiingereza.
Daughter of Zion is left like a shelter in a vineyard, like a hut in a cucumber field.
Ndio. Cucumbers. Yaani sio moja. Cucumber. Kwa lugha nyingine inaitwa male. Male. Cucumber ama tango. Asante sana Jonathan huko hapa. Unajua Jonathan ni mhariri, mwalimu wa Kiswahili, utanisaidia mwenye kamusi ya Kiswahili. Mlinikataa, nimewaacha. Badala ya mimi kuwachunga ninyi, natamani mjiendeshe mnavyotaka ili uishi. Sasa hivi umechagua kudisobey, rafiki, unaangamia. Nataka nikuambie mtu wa Mbotela, usiruhusu Bwana akakuacha kwenye maisha yako. Narudia tena, usiruhusu Bwana akakuacha kwenye maisha yako. Ngoja niwaambie ndugu zangu, napenda kushuhudia, najua hata baba yangu mzazi anafuatilia katika majira haya. Wakati nilipoamua kuwa mchungaji, baba akaniambia nimechagua kazi ya kuambiwa barikiwa. Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo mwishoni akaona kana kwamba atachukulia nami hata lini. Wakati nikienda kwenye injili nikirudi, nimekuja tu na kizawadi kidogo nikimpatia, anasema sasa bora ungebaki kwenye kazi zetu tu tupate hela. Lakini unaenda kwenye kazi ya kuambiwa nini? Barikiwa. Siku ninakuja nyumbani, nitaka niende kwenye camp meeting mahali fulani, baba akaniambia chagua kati ya mawili. Unasikiliza kanisa kuenda au unanisikiliza mimi? Swali, utaenda au utabaki? Wala usinijibu. Nikaweka nguo kwenye begi, nikawa nimeshika nguo zangu kwenye begi, ninatoka mlangoni mimi. Wewe maisha yako ni ya kwako. Swali, ungeendelea kwenda au ungerudi? Is yours. Jamani, simseme amen. Anasema obey and disobey and the choice. Biblia inasema ni heri kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Nikapanda pikipiki nikaenda kwa injili. Mwaka ule nilikula kambi 9. Camp meeting 9. 9. Nikimaliza hapa nafua nguo naitwa hapa. Nikimaliza hapa, maana Mungu anajua sina pa kwenda, naitwa hapa. Nikimaliza hapa, Mungu anajua sina pa kwenda, naitwa hapa. Nikimaliza hapa, jamani simseme amen. Heri uachwe na mtu ila usiachwe na Mungu. Ni heri mchumba akukatae leo, mwambie asante sana maana umenipunguzia mzigo, lakini kuliko Bwana akukatae.
Kambi la 9 ninamaliza, nikarejea kwa nyanya, kwa shosho, bibi, shosho, unarudi. Nikamwambia wala usiteseke sana, tuingie kwenye maombi. Tukaomba, baba akaitwa. Alipokuja akasema nimemisi mwanangu, turudi nyumbani. Jamani simseme amen. Wala hatujaongea sana. Shida ni nini? Umekataa kunitii. Yangu sasa twende tukaombe. Maana nimesema sitamani kutumia muda.
Biblia inasema na binti Biblia inasema na binti Sayuni ambia mabaki machache sana.
Biblia inasema ni kutumia muda. Biblia inasema kama Bwana wa majeshi asingalituachia nini jamani?
Mabaki machache sana.
Mabaki machache sana.
Sana.
Yani kama unasema, yani kana kwamba anataka kusema hivi, yani kama si Bwana kwa neema yake kwetu, licha ya kwamba mji umehusuriwa tungeharibika kabisa, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana tunaishi hata sasa. Kuna mtu amenielewa, amesema amen. Narudia tena. Anasema kama si Bwana ambaye ametuachia kwa mabaki machache. Tafsiri yake nimesema nyingine ni hii, kama si Bwana aliyeweka ulinzi wake kwa neema yake, ingali kwamba sikumpenda, ila kwa sababu bado anaendelea kunipenda kwa ile neema yake mimi nisiyostahili, ndiyo maana ninaishi hata sasa. Ulipotembea na mume wa mtu ingekupasa kufa, lakini bado Bwana amekushikilia. Ulipokula zaka ya Bwana kwa kujifanya wewe umekuwa ni Mungu kwenye maisha, ingekupasa kupotea, lakini bado Bwana alikushikilia. Ulipotembea na mke wa mtu ingekupasa wakati ule kupotea kabisa, lakini bado Bwana alikushikilia. Kijana, ulipoenda kuzini, ulipoenda kusema uongo, ulipotenda mambo kinyume na mpango wa Bwana, ingekupasa kupotea, ila Bwana alikuachia mabaki kwa neema, kwa neema yake. Akakushika mtoto wake, akakukumbatia mtoto wake. Hebu rudia tena aya 9 tunapokwenda kuomba sasa.
Linasema kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki
Biblia inasema kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana,
machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora.
tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana nao. Kana kwamba anasema hali yetu imekuwa mbaya mno. Leo hii huwezi kutofautisha Mkristo na mtu wa mataifa. Leo hii huwezi kumtofautisha Mkristo aliyeitwa kwa jina la Bwana. Maana yangu ni hii, yani binti Sayuni huwezi kumtofautisha na mtu ambaye hamjui Bwana. Mzee wa wakili alifundisha leo, nikapata kitu cha kipekee hapa. Ye leo hii mtu wa Bwana hajui kabisa ya kwamba ulinzi wake ni Bwana aliyempatia. Leo hii mwenyekiti, tuna goli la shilingi 200,000 ya Kenya, si ndio? Ya shukurani ya makambi, ambayo hiyo shilingi 200,000 ya Kenya ingepaswa tu watu wawili watatu kwa ukuu ambao Bwana amewafanyia kwenye maisha. Kumbuka ulienda leba ukatoka ukiwa salama, ila kuna mwenzako aliingia hakutoka na mtoto. Inatosha kumwambia Bwana nakushukuru. Kumbuka ulisafiri safari nyingi mno ukarudi salama. Juzi tu tumesikia Tanzania Nyegezi wamegongana uso kwa uso, basi watu wamefia hapo hapo. Wanakwaya walikuwa wanatoka kwenye camp meeting kama ninyi. Wametoka Mwanza wanarejea nyumbani kwao Dar es Salaam. Hapo katikati hapo Dodoma hapo wakapigana uso kwa uso mabasi mawili, hapo hapo wakaishia wengine. Wewe Bwana amekupigania. Umesafiri eza ni kwa ndege, umesafiri eza ni kwa basi, na bado umerejea nyumbani salama. Inakupasa kumshukuru Bwana. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kambi la mwaka jana ulikuwa na mwenzako fulani, leo hii hayuko. Umekuwa shahidi. Alafu wewe unawekewa goli la shilingi laki, jamaa laki, ambayo leo hii dialysis yako moja unaenda kufanyia hospitali hata haitoshi. Yaani figo inapokataa ukipelekwa hospitali, yaani hiyo kufungua faili, kufanya nini, kumuona daktari, kufanya nini, hiyo 200,000 yenyewe ni cha mtoto. Binti Sayuni, binti Sayuni, watu wa taifa la Bwana wanasema tunashukuru. Rudia tena tunapokwenda sasa kuomba tena. Anasema kama mabaki machache sana. Malizia.
Tungalikuwa kama Sodoma.
Tungalikuwa kama Sodoma. Si tunafahamu habari za Sodoma?
Ndiyo. Tungalifanana na
Tungalifanana na nini?
Gomora.
Naomba nisome nukuu hii. Sikia hii. Mwendo ambao Israeli walioufuata kuelekea kwa Mungu ulidhihirisha upotevu wao maishani. Narudia tena. Mwendo ambao Israeli waliufuata, walikuwa wakiishi kuelekea kwa Mungu, dhihirisha wazi kabisa wamepotea. Hivi unajua hutakiwi kuhangaika sana kumjua mtu aliyepotea na kumwacha Bwana. Yaani hutahangaika sana. Kwenye ibada hayuko serious. Ili aweze kutoa mpaka tumwambie rafiki yangu hicho kiatu na suti na tai. Yaani wewe una uwezo wa kutoa shilingi 50,000. Ndio aseme watu wamenisifia kwa ninatoa. Umekufa kiroho. Na navuta picha, tumefanya mikutano mingi hapa katikati hakuonekana tena. Nikavuta picha, baba mmoja ameandaa kabisa, ameaga familia yake. Nakumbuka siku ile, nakumbuka amejiandaa kabisa, ameshika begi, anaelekea kwenye makambi. Akapanda kwenye gari. Sasa alikuwa amekaa siti ya mbele hapa, anaongea na Akonda, wanapiga story. Habari, salama, uko vizuri? Ndio. Watu wasio na shukurani, watu ambao hawawezi kushukuru ni binti Sayuni, taifa la Bwana limekosa kuwa na shukurani, halielewi kabisa ya kwamba maisha yao ni Bwana. Taifa ambalo limekosa muda hata wa makambi juma zima kuacha mambo mengine yote na kuja kujihuzurisha kwa Bwana. Taifa la nini? La Yuda, binti Sayuni. Namalizia kwa kusema walionyesha shukurani kidogo, uhusiano wao na Mungu ulikuwa mdogo, na utambuzi mdogo wa umiliki wao kwa Mungu pia ulikuwa ni mdogo hata kuliko wa wanyama wanavyowatii bwana zao. Yaani inafikia wakati anasema walionyesha utii mdogo kuliko hata punda au ng'ombe anayeweza kumtii bwana wake. Yaani ikishafikia hapo Bwana anaumia. Maneno haya utapata kwenye manuskripti ya mwaka 1911 aya ile ya pili. Utaona haya maneno ambayo nimeyachukua kidogo. Katika jioni na usiku mzuri wa leo, natamani kukuambia hivi, kuna hatari kubwa unapoachwa na Bwana. Lakini kuna uzima mkubwa pale Bwana atakapokuonyesha kumbatio la haki. Wangapi wanasema usiku wa leo tumeisikia sauti ya Bwana tena? Nasi tunatamani Bwana asituache, atembee nasi. Wasimame. Nitembee nawe Mungu alivyote. No. Mkono wangu kunene nami kwa ingawa nitembee nawe, siwezi tembea hari Yesu nitembee. Elda wa Bahati watakaoimba beti la mwisho kwenye maisha yao ni wale ambao wamedhamiria ndani yao kwamba ukinishika mkono sitaogopa. Ukinishika mkono. Sayuni walipomwacha Bwana, Bwana aliwaacha, ila wakakumbuka ya kwamba umetuacha afadhali kwa mabaki kidogo, na ndio maana umeturejelea. Nataka nikwambie Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Ulipotenda dhambi angetakiwa akuache na kukupuuzia kabisa, lakini bado amekurudia tena akitaka atengeneze maisha yako. Mtu atakayeimba beti hili ni yule anayesema mimi natamani Bwana atembee na mimi. Ukinishika mkono anasa kwangu kwangu nguvu nitas Tautwika msa hata mji Yesu nite. Kuna wito wa kipekee tena, nimepata mguso. Mchana niliombea wagonjwa, sasa hivi nataka niombee wale ambao hawana kazi. Wamesema kama tumeachwa, tunahisi kama tumeachwa, hatuna kazi, tunatamani Bwana kupitia makambi haya atupatie kazi. Mtu wa namna hiyo, sogea nikuombee. Sogea tu nikuombee. Sogea. Natamani kuomba kwa ajili yako. Ukinishika mkono hana, njoo nikushike mkono. Bwana akupe kazi. Bwana akupe kazi. Bwana akupe, Bwana akupe kazi. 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 Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe. Bwana akupe. Yesu, Bwana akupe. Huna mtaji, unasema Bwana nipe mtaji. Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe. Huna mtaji, uko hapa. Huna mtaji, wenzako wanatoka, lakini wewe huna, unatamani kutoka lakini huna mtaji. Ninakualika. Ninakualika. Ninakualika rafiki. Mwambie Bwana nishike mkono tena usiku wa leo. Sogea. Huu wito ni kwa ajili yako. Huna mtaji, unataka kufanya kazi na huna kazi. Tunaenda tena kwa beti la mwisho. Nakualika. Huu ni wito wa imani. Sogea ukutane na Bwana. Ukinishika Bwana akubariki sana. Ana kwangu, kwa nguvu, kwangu nguvu ni tasa tao twika msa hata mji Yesu be o Yesu nitembee nawe Yesu nite. Tarehe ya leo acha ikawe ni kumbukumbu kwetu. Tutakuja kukumbushana mahali fulani ya kwamba tulitoka hapa tukiwa hatuna mitaji, Bwana atatupatia mitaji. Tulitoka hapa tukiwa tunaomba kazi, Bwana atatupatia kazi. Nina ushuhuda na huyu Mungu. Jamani, nina ushuhuda na huyu Mungu. Jamani, nina ushuhuda na huyu Mungu. Jamani, nina ushuhuda na huyu Mungu. Anasema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Tuombe. Baba yetu, hatukuchelewa bure mpaka dakika hii. Tuna ushuhuda nawe kwa vingi. Ningalisema habari za Eliya Mtishbi aliyelishwa na kunguru kwa sababu ya nguvu zako, uwezo wako, mamlaka yako. Watoto wako wamekusikia tena dakika hii. Wengine wamezaraulika hapa kwa sababu hawana kazi, hawana kipato. Baba wako hapa wamepita. Baba wamepita, wako hapa. Familia zao haziwaheshimu, majirani hawawaheshimu, rafiki zao hawawaheshimu. Eti wanawaambia ninyi mna nini? Kazi hamna, pesa hamna, ila wamegundua wanaye Yesu kwenye maisha yao, ambaye huyo akiingilia kati kazi zinakwenda kupatikana. Sasa Baba, natangaza leo tarehe 11, siku ya leo, namba tasa isiyogawanyika kwa mbili. Wewe ni Mungu ambaye huna kipimo. Uwezo wako kwetu ni mkuu mno. Ninawatangazia watoto wako hawa, kina mama, kina baba, vijana wadogo, wa mabinti ambao wako hapa. Baba, nawatangazia tarehe ya leo, Acha watakapokwenda kuapply wengine kuanzia siku ya leo, Bwana wasioitwa wakaitwe. Na kama Bwana wameapply, acha wakaitwe mapema. Hivi karibuni kuna mtu mmoja hapa atakuwa na shuhuda. Baba, kwa nini asiwe huyu mama? Kwa nini asiwe huyu binti? Kwa nini asiwe huyu kijana wa kiume? Kwa nini asiwe huyu binti? Baba, ninakuomba katikati ya kambi la Mbotela tarehe 11 ya leo, acha ikaandikwe kumbukumbu mbinguni ya kwamba wako walioomba kazi wakapata kazi. Baba, hata tukuzwa mchungaji Zawadieli ni aliyeomba, ila utatukuzwa Mungu unayestahili milele zote. Asante kwa sababu umenisikia. Ninawatamkia wanakambi wote, pokeeni baraka za Bwana. Wanakambi, pokeeni baraka za Bwana. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani tangu sasa na hata milele. Tuseme amen.